Mambo vipi mtazamaji wa channel yako pendwa habari za michezo na burudani, ni wasaa mwingine tena na kukaribisha katika channel yako ya habari za michezo na burudani tuweze kupeana zile tips mbalimbali za kimichezo. Kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe, na pembeni kwenye neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, basi utakuwa umegusa notification na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo. Na sisi bila hiana tunakushushia habari ambazo zitakufanya wewe uweze kupata zile habari moto moto za kimichezo kupitia channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Na usitu kama hujasubscribe basi gusa neno subscribe na gusa alama ya kengele pembeni hapo kwenye neno subscribe, basi utakuwa wa kwanza kupata zile habari ambazo tutadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Tunakwenda chimbo, tunarudi na habari moto moto za kimichezo. Basi fanya hivyo, subscribe na gusa alama ya kengele, yani notification, uwe wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. E bwana, leo na tips kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Alhamisi Agasti 8, tarehe 8 mwezi wa 8 katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo mafahari wawili wa Tanzania Simba na Yanga watakutana katika dimba la Benjamin Mkapa katika ile nusu fainali ya kombe la Ngao ya Jamii, naweza nikasema hivyo. Mchezo ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam, kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Yanga African. Basi kuelekea dabi hiyo Yanga ya nusu fainali ya Ngao ya Jamii, kuna mambo kadha wa kadha nimejaribu kuyaangalia kuelekea dabi hiyo ambayo ukijaribu kuiangalia ndiyo mambo ambayo huenda tukayaona yakijitokeza zaidi kuelekea dabi hiyo ya siku ya Jumatano katika siku ya Alhamisi katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Agasti 8, ambapo Simba Sport Club maasimu hawa dhidi ya Dar es Salaam Yanga African, dabi hii ya Tanzania, dabi ya Afrika Mashariki na Kati ikipigwa pale katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kuna baadhi ya mambo ambayo nataka nikueleze ama nikupe tips tu kuelekea mchezo huo wa Alhamisi kati ya Simba pamoja na Dar es Salaam Yanga African, dabi ya Kariakoo hii, dabi ambayo inatazamwa na Afrika ya Mashariki nzima kwa ujumla, nikasema hivyo, na ni dabi namba moja Afrika Mashariki, naweza nikasema hivyo kwa sasa, kati ya Simba na Yanga. E bwana, Simba wameweka kitu na Yanga pia wakaweka kitu. Simba Day na wiki ya mwananchi zimepita, kila shabiki sasa ni mchambuzi wa soka mitaani kutokana na kile alichokiona kwa Mkapa, lakini kiufundi kwa jinsi vikosi vilivyoonekana wikendi katika matamasha yao, yani Simba na Yanga, Simba Day pamoja na ile siku ya wananchi, mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii Agasti 8 siku ya Alhamisi, huenda ukawa na surprise nyingi kutokana na jinsi tulivyoona vikosi vyote vya Simba na Yanga siku ya Jumamosi Simba Day na siku ya Jumapili siku ya wananchi. Hivyo mashabiki wa Simba na Yanga basi wameweza kuona vikosi vyao jinsi vilivyo na kupata picha kuelekea Agasti 8 siku ya Alhamisi Simba na Yanga watapokutana katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Lakini kiufundi kwa jinsi vikosi vilivyoonekana weekend iliyopita, utaona kwamba kuna mambo ambayo yatakwenda kufanywa surprise siku ya Alhamisi. Miguel Gamondi wa Yanga na Fadlu Davids wa Simba, makocha hawa walipanga pangua vikosi vyao hivyo kuja na mtazamo tofauti, kutoa nafasi kwa kila star kuonyesha ubora wake mbele ya mashabiki, lakini za ndani zinasema kwamba kila mmoja alikuwa akimsoma mwenzie kwa namna jinsi atakavyocheza siku ya Alhamisi. Hakuna aliyeonyesha uhalisia wake ndani ya dakika zote 90, si Simba wala si Yanga ambaye alionyesha uhalisia wake ndani ya dakika zote 90. Huenda story ikawa tofauti kabisa kesho kutwa kuanzia saa 1 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa. Fadlu Davids alishinda mabao 2-0, ama Simba ilishinda mabao 2-0 dhidi ya APR ama Apere, yakifungwa na Debora Fernandez pamoja na Edwin Balua walioingia kipindi cha pili. Huo ulikuwa ushindi wa nne kambini Misri dhidi ya Al Adal inayoshiriki ligi daraja la kwanza Saudi Arabia kwa mabao 2-1, Telecom FC kwa bao 2-1 na Elkada FC kwa mabao 3-0. Zote ni timu za madaraja ya chini huko nchini Misri. Siku iliyofuata Yanga ikawapiga Red Arrow ya Zambia mabao 2-1. Ulikuwa ushindi wa tatu kwa wananchi katika michezo minne waliocheza ya kirafiki kipindi cha maandalizi. Ikumbukwe kuwa walianza maandalizi yao kwa kupoteza katika jimbo la Mpumalanga mashariki mwa South Africa kwa mabao 2-1 Afrika Kusini, na mabao 2-1 dhidi ya FC Augsburg inayoshiriki ligi kuu Ujerumani Bundesliga, wakashinda bao 1 dhidi ya TS Galaxy. Baada ya michezo hiyo miwili ya michuano ya Mpumalanga, Yanga ilienda Johannesburg kumalizia mchezo yake ya kirafiki kwa kucheza dhidi ya Kaizer Chiefs, na kocha wao wa zamani Nasreddine Nabi waliibuka na ushindi wa mabao 4-0 na kutwaa kombe la Toyota, kulingana na kile ambacho vikosi hivyo imeweza kuonyesha katika michezo yao ya maandalizi ya msimu ujao wa mashindano. Hiki ndicho kimeonekana katika michezo yao na taswira ya itakavyokuwa kuelekea Kariakoo Derby ya Agosti 8, huku kisubiriwa surprise kubwa katika mchezo huo. Kwanza, dabi itakuwa ya namna gani? Dabi itakuwa ya kasi, huenda Alhamisi tukashuhudia dabi yenye kasi zaidi kulingana na namna ambavyo vikosi vya timu zote mbili vimekuwa vikicheza katika michezo ya kirafiki dhidi ya APR. Fadlu ameonyesha kuwa ni kocha mwenye kupenda soka la kushambulia kwa kasi kila ambapo wachezaji wake walipokuwa wakivuka nusu ya pili ya uwanja walikuwa wakisuka mashambulizi yao kwa kasi ya hatari, kasi hatari, uwepo wa wachezaji wenye kasi katika maeneo yake ya kati, kiungo na pembeni kama vile Joshua Mutale, Mzamiru Yassin Jani, Charles Ahoua, Edwin Balua, Ladack Chasambi, Debora Fernandez Mavungo na Awesu Awesu walifanya kufika kwa haraka katika lango la mpinzani. Simba ina mabadiliko makubwa ya kiuchezaji hata wakati ikiwa haina mpira pia inaonekana kuziba mianya na kuwa vizuri katika maeneo hayo. Basi kuna mambo pia katika sifa hizo za klabu ya Simba, kuna tatizo pia ambalo Simba wanalo. Miongoni mwa mambo ambayo yanapaswa ama yanampasua kichwa kocha Fadlu Davids ni pamoja na eneo lake la mwisho la ushambuliaji, na hilo limedhihirisha katika michezo minne yaliyocheza ya kirafiki. Unaweza kuona katika mambo mabao 9 yaliyofungwa Simba ni bao moja tu limefungwa na mshambuliaji wa kati kiasili ambaye ni Steven Desse Mukwala wakati wakiwa Misri kwa maandalizi ya msimu ujao. Fadlu alikiri kuwa ni kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba anatatua changamoto hiyo, ambapo kwa sasa tumeonekana mabao 9 ambao Simba amefunga, mshambuliaji wa kati ambaye ni Mukwala amefunga goli moja tu na ama ingine akifungwa na wachezaji wengine. Ukiangalia pia katika maingizo mapya ambayo Simba na Yanga imefanya katika dirisha hili la usajili, wapo wachezaji ambao tayari wameanza kuonyesha makali yao na huenda wakaongeza makali yao katika vikosi hivyo. Beki wakati Chamou Kalaba, viungo Joshua Mutale kutoka upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Debora Mavungo, Jean Charles Ahoua, Gaston Okojefa na Awesu Awesu. Hao ni baadhi ya nyota wapya wa Simba ambao wameuanza Kuonyesha makali yao katika michezo minne waliocheza ya kirafiki. Viungo wa wachezeshaji hao vimebeba matumaini ya mashabiki wa Simba katika safari mpya ya ujenzi wa kikosi hicho. Tofauti na Simba, Yanga imefanya maingizo machache ambayo yanaonekana ni kama mwarobaini, hasa katika maeneo ambayo waliongeza wachezaji hao ama maeneo ambayo walikuwa na mapungufu, na hivyo kama Clatous Chama kuongeza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, tumeona kwamba ni moja kati ya maboresho ambayo wameyafanya na Dar es Salaam Young African. Katika dabi hiyo ya Kariakoo naona kwamba kutakuwa na mitego, na mtego utakuwa wapi? Mtego utakuwa hapa. Ukiangalia vikosi vya timu zote mbili, Simba na Yanga, vilivyocheza katika mechi zao za matamasha, kulikuwa na namna ambavyo makocha wao wameamua kuficha jambo ama kuficha baadhi ya mbinu zao. Fadlu Davids, kocha wa Simba, katika mchezo dhidi ya APR ama Apere alipanga kikosi ambacho golini alikuwepo Ali Salim, mabeki ni Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Chama Karaba na Che Malone Fondoh. Katika viungo aliwapanga Fabrice Ngoma, Mzamiru Yassin, Awesu Awesu, Joshua Mutale na Jean Charles Ahoua, kisha mbele akasimama Steven Mukwala. Hapo Fadlu alianza na mfumo wa 4-5-1 wenye shape ya diamond ukiwatumia viungo wakabaji wawili kwa namna ya Ngoma na Mzamiru, kisha Mutale, Ahoua na Awesu wakiwa kwenye kiungo cha ushambuliaji mbele akisimama Mukwala kule nyuma ya mabeki wa klabu ya APR. Ukiangalia Simba ulivyoanza na wachezaji waliingia kipindi cha pili, pia inatoa picha kwamba Fadlu ana kazi ya ziada ya kufanya kupata kikosi chake cha uhakika, kwa sababu Debora Fernandez Mavungo na Gaston Okojefa walikuja kuingia badala ya Ngoma na Mzamiru, walikiwasha sana na kusababisha kupatikana ushindi huo, huku Mavumbo akipachika bao la kwanza kabla ya Edwin Balua ambaye naye aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Awesu Awesu. Kila mchezaji wa Simba aliyepewa nafasi alionekana kuwa na njaa ya kufanya vizuri ili kuweza kumshawishi kocha Fadlu Davids katika mchezo huo dhidi ya APR. Gamondi na chama lake la Yanga ambalo halina mabadiliko makubwa ya kikosi kutokana na uwepo wa maingizo mapya saba, naye aliingia na kupanga kikosi chake kuhakikisha kwamba anakwenda kupata matokeo. Tumeona Yanga walitanguliwa bao dhidi ya Red Arrow, lakini kipindi cha pili Yanga kasawazisha bao hilo na kuweza kupata bao la pili. Hivyo surprise ya itaonekana kuelekea Simba na Dar es Salaam Young African siku ya Ngao ya Jamii, siku ya Alhamisi Agasti 8, kutokana na makocha wote wawili kutokuwa wazi kuonyesha mbinu zao kuelekea michezo hiyo miwili ya Bonanza ambayo tumeiona siku ya Jumamosi Simba Day na siku ya Jumapili siku ya wananchi, huku Fadlu Davids akionekana kuwa compact zaidi, kutokuwa wazi zaidi katika mbinu zake, na huku Gamondi pia naye pia akificha makucha yake kuhakikisha kwamba siku ya Alhamisi katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga, basi kila kocha kuhakikisha kwamba anakuja na surprise yake ili kuweza kumsurprise mwenzake katika mchezo huo wa Ngao ya Jamii nusu fainali ambao utachezwa katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hizo ni takwimu tu nakupa kuelekea mchezo wenyewe siku ya Alhamisi Simba na Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, ngao nusu fainali ya Ngao ya Jamii. Basi haya ndio ambayo nimeona ni share na wewe.
Mtazamaji wetu na mfuatiliaji wetu wa channel yetu pendwa ya habari za michezo na burudani. Kama huja subscribe basi na kusitu gusa neno subscribe, na pembeni katika neno subscribe kuna alama ya kengele, basi gusa hiyo alama ya kengele, basi uwe wa kwanza kupata notification na habari ambazo tudondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Nashukuru pia kuendelea kutufuatilia na tunakuahidi tu kukuletea habari moto moto za kimichezo na habari mpya na dondoo tofauti tofauti za kimichezo. Basi usisite kusubscribe, gusa neno subscribe na pembeni ya subscribe kuna kalama cha kengele, basi gusa kalama ka kengele, basi utakuwa wa kwanza kupata habari ambazo tudondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani. Leo tulikuletea dondoo kuelekea nusu fainali ya Ngao ya Jamii Simba na Yanga siku ya Alhamisi Agasti 8.